Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni update ambayo inahusiana na issue nzima ambayo imetokea hapo siku ya jana, ambapo ni kwamba bwana, kilichotokea ni kwamba Tanasha Donna Oketch baada tu ya kutimba Bongo, ni kwamba siku zilikuwa zimegongana au zimeingiliana na ile siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafanya ile pre-party ya Wasafi Tumewasha. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba kutakuwa na Wasafi Tumewasha ambayo itafanyika tarehe 31, lakini kabla ya hapo ni kwamba kutakuwa na ile pre-party ambayo ilikuwa imefanyika pande za pale Element. So ni kwamba pre-party hiyo bwana ilikuwa ni pale Element Masaki, ambapo ilikuwa kiingilio ni shilingi 20,000. Ni kwamba sasa kilicho happen ni kwamba siku ile kwa ghafla tu ni kwamba Tanasha naye alikuwa ametimba Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja kukawa na special appearance ya Tanasha. Kwa hiyo kuwepo kwa Tanasha katika party ile kumeleta impact kubwa sana. Ni kwamba vibe lilikuwa la hali ya juu, na pia vile vile kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zimeshaanza kusambaa mitandaoni kwamba kuna uwezekano wawili hawa wakawa kuna kitu kingine kinaendelea, kwa sababu tokea Tanasha alivyotua tu Dar es Salaam airport pale mabegi yake alikuwa amebeba begi fulani hivi kubwa za pinki, na zile begi bwana ni kwamba zilionekana moja kwa moja chumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo it means kwamba Tanasha alikuwa amefikia mule. So ni kitu ambacho kiukweli kimeconfuse kidogo watu na walikuwa hawajui nini kinaendelea, lakini all in all ni kwamba inaonyesha kwamba wameshow love, wako pamoja, wanashirikiana katika mambo mengi sana, na pia vile vile ni kwamba kuwepo kwa Tanasha katika party ya jana kumeongeza ile excitement kwa mashabiki wengi, kwa sababu Tanasha naye alipanda pale juu na Sallam SK alipropose nyimbo ipigwe wimbo wa African Beauty, and then baada ya hapo ikagongwa ngoma ya Diamond na Tanasha ambayo inafahamika kwa jina la Gere. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako hyped kweli kweli. Ni kwamba hiyo ilikuwa ni pre-party ya show ya Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Pia vile vile tumemwona Diamond Platnumz akiwa ana share life pamoja na mwanae. Tumeona akiposti sehemu tofauti tofauti. Diamond amekuwa yuko karibu sana na mwanae kiukweli. Imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu wengi. Watu wengi sana wamekuwa wakimsupporti Diamond kwa kile anachokionyesha, na kuna mambo mengine mengi sana yamehappen baada ya wa baby mamas wawili wa Diamond Platnumz kuleta watoto wao nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya yeye kama baba aweze kuspend time na wanae. Lakini all in all ni kwamba kitu ambacho kimehappen kikubwa zaidi kuzungumzia show hiyo ni ile the way pale Tanasha alivyopanda jukwaani, ambapo kelele zilikuwa ni za hali ya juu, na leo ndo moja kati ya video ambazo zina trend zaidi mtandaoni. Ukipita Instagram ni kwamba utakutana na video nyingi sana zikiwa zinaonyesha tukio hilo ambalo limehappen siku ya jana pale Masaki Element katika ile club ya Element. So katika party hiyo ni kwamba moja kati ya watu ambao wameposti kuhusiana na hiyo issue ambayo imehappen siku ya jana, huyu hapa ni Karima Story, ameweka post ya video ambayo kipindi Diamond Platnumz alikuwa ana perform, alikuwa amevua koti, lakini baada ya Tanasha kuwa anapanda jukwani alivaa koti ili wawe wapendeze zaidi yani. So ni kwamba alitinga koti kipindi Tanasha anaingia, na kwa kweli walikuwa very, yani very, ilikuwa ni very romantic na vitu vingine kama hivyo. So alipopanda tu pale, sasa leo ni kwamba Kari ameposti, ameandika kwamba ameweka ile video afu kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba kitu ambacho Diamond Platnumz anaogopa kwa sasa ni kumpa ustaa mwanamke mwingine. Akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afu akasema kwamba anaona arudiane tu na baby mama zake, ila Tanasha kaenjoy haya, Zari the Boss Lady hakufanyiwa haya. Akaandika kwamba hawajarudiana kweli, ameuliza hilo swali Karima Story, afu akasema kwamba jamani, sema tu ni kwamba ananiangusha, mbona kiuno kigumu, kiuno kigumu, afanye mazoezi, angekuwa mbongo hapo angemwaga uno la uzazi. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ni kweli kwamba katika show hiyo bwana Tanasha amejitahidi sana kucheza, lakini ndo vile tena kiuno kweli kina chuma. Alikuwa kidogo miuno hana. Short and clear, kama ilivyo happen ni kwamba miuno bwana kwa upande wa Tanasha haikuwa to the max. So kutokana na hilo basi ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kufuatia tukio hilo ambalo limehappen siku ya jana. Ni kwamba kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na show nzima ambayo ilikuwepo pale Element katika ule usiku wa usiku ambao unasema kwamba ilikuwa ni pre-party. So ni kwamba wasanii wengine walioperform walikuwa ni wengi sana, lakini Tukio ambalo lilibeba show hiyo au lilibeba usiku huo wa jana ni tukio hilo la Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuperform pamoja. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wamekuja wamecomment sana. Huyu hapa anaitwa 2023 ameandika kwamba Zari alipelekwa kuonyeshwa investment. Sasa klabu Zari akatafute nini kama akili zako za disco utapelekwa club. Amezungumza hivyo akiwa anamaanisha kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kila mtu ana mahala pake. Ni kwamba Zari ni mfanyabiashara. Tunafahamu kabisa kwamba Zari ni business woman. Basi amepelekwa katika investment ambazo amefanya Diamond Platnumz, endorsement companies ambazo anashirikiana nazo, ndipo alipopelekwa Zari the Boss Lady. Na Tanasha yeye ni msanii, kwa hiyo amepelekwa sehemu ambayo anaendana nayo ambayo ni sehemu ya mziki, ndio maana akatokea pale katika club. Na pia vile vile hata Diamond mwenyewe amesema kabisa na kusema kwamba kwa bahati nzuri kilichotokea ni kwamba kwa vile Tanasha ni amekuja siku ambayo imegongana na siku ambayo alitakiwa afanye hiyo party, basi moja kwa moja ikabidi ajumuike nao. So hicho ndio kitu ambacho kilitokea. So kuna comment nyingine hapa anaitwa The Official Dollars TZ ameandika kwamba mziki anakataa. Mziki anakata. Mziki anakata hivyo. Kitandani ataweza kweli? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Wild Sound Chronic ameandika kwamba Zari the Boss Lady sio level za hao mabebi mama wa Diamond. Zari sio cheap. Ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Check Millie ameandika kwamba wenye viuno laini wapo Tanga pepeta dada, kumbuka hiyo ni Bongo Flava. Ameandika hivyo, yani maana hapa ni kwamba Kari alikuwa amezungumzia sana kuhusiana na issue ya kiuno cha Tanasha kwamba miuno hana. So huyu hapa amesema kwamba wenye viuno laini wako Twanga Pepeta na hiyo ni Bongo Flava, so vitu tofauti viwili. So kuna mtu amesema kwamba bado shot yako Hamisa amesema kwamba bado shosti yako Hamisa kumtambulisha mwanae. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Tesi Maisha yamemchapa hadi ameamua arudi tu. Huyu anaitwa Tesi 496 ameandika hivyo kwamba Tanasha Maisha amemchapa mpaka ameamua arudi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba Tanasha alishawahi kusema kwamba hawezi akaja kuleta mwanae kwa Diamond, yeye hawezi kuja kumleta mwanae kwa Diamond, labda amtume dada wa kazi. So ni kwamba sisi tuangalie kiuno, sisi tuangalie mahaba, nipe yalivyonoga hapo kwa stage. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba McDonald Masawe amesema kwamba kwa muonekano wako hata hicho kidogo alichokifanya Donna wewe huwezi. Ameandika hivyo. Kuna mtu amesema hapa, huyu anaitwa Abdalla Fa, yeye ameandika kwamba hapo Hamisa angemwaga uno kama lote kwenye stage. Sijui anafeli wapi. Huyu hapa anaitwa Mo Baby ameandika kwamba bwana, kiuno cha Tanasha kigumu, nyie acheni tu. Zari the Boss Lady hana wakati wa upuuzi. Huyu anaitwa Nurshei Alima. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, Katanasha kazuri sana, sema hakajui kupigilia, hajui nini avae, alafu jamani hakapo romantiki kabisa. Huyu anaitwa Kidi Doli Mdoli ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuja kutoa maoni yake the way alivyoona show ya jana na vitu vingine kama hivyo. So na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi make sure unakuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Oh yeah.